Ndio maana hata kwa Afrika nzima watu washindwa kuelewa generation ya Afrika nzima, msanii mkubwa wa Afrika, generation hii yote unaoiona ni Awilo Longomba. Hii generation yote ya mziki ni ya Awilo, aliitengeneza yeye.
Sahihi.
Ndio maana Awilo akifika Lagos, akiingia Nigeria, Davido anashika mguu wa chini. Heshima ya kaka. Wizkid wote, Burna Boy wote wanamheshimu. Lakini Awilo alipokuja Tanzania, si tulichukulia kama poa poa. Lakini mimi Awilo alishanicheck kabisa mwanzoni. H Baba, bona kuna. Nikamwambia DM hii hapa, sogea.
Bwana Milo unakuwa kama shahidi eh?
Alafu tuonyeshe basi.
Eh. Nakwenda kama shahidi.
Alikucheki Awilo Longomba.
Unajua
Mwaka gani ilikuwa hiyo Chibaba?
hii vitu vinataka twende kwa, umeona H Baba,
Yeah. Kweli. Baba,
Mchaga kweli?
Boni kuna.
yeah.
Hem nione.
Awilo Longomba mwenyewe hapo tuko na verification.
Bwana.
Sio Awilo rapa.
Tuione bwana ndugu yangu.
Unajua vitu nyingi.
Hii tunaficha kidogo.
H Baba Boni kuna.
Chibaba boni kuna.
Nikamwambia oza wapi papa?
Hiyo mwaka gani ilikuwa?
Hii hapa bana.
Inaonesha hapo eh?
April 2021.
Juzi kati tu hapa.
Kweli. Tarehe 20 April 2021. Miaka kama mitatu iliyopita.
Umeelewa hapo? Kwa hiyo ndio maana ilipotoka Attitude, kwanza Harmonize aliniambia tufanye kitu kama Bongo Flava fulani hivi hivi na hivi na
Hivi Attitude ilitoka mwaka gani?
mwaka juzi.
Oh, so mwaka huo huo 2021.
Mwaka juzi.
22 nafikiri.
2022.
Akaniambia bana tupige dude fulani hivi la Bongo Flava, nikamwambia sitaki. Tupige nani? Sitaki. Nataka Afro Pop. Ndio tukapiga mimi na yeye Afro Pop, ndio lile goma. Kwa hiyo upande mwingine pia namshukuru Harmonize kwa kazi ambayo sasa tunaifanya mimi na Awilo. Namshukuru Awilo kukubali kuimba hit song zake za zamani kwenye wimbo kwa kufuata maelekezo ya sisi wadogo zake. Awilo mimi anakuja Mwanza mimi na miaka 8. Nakimbiza gari lake. Yani Awilo mimi nimefunga shati, tumbo lina maembe hapa, nakimbiza ile gari. Nikamkumbusha tena. Akanambia ila wewe sio Mtanzania. Unajua hichi baba naimbaga Lingala, wewe ni Mkongo kabisa. Kaambia hapana, mimi kwa Mkongo. Mimi mtoto wa Mwanza, Musukuma kuimba na kuimba danger chi baba. Lakini na kandeke jaonene na lenso kuma gete gete kutoka Mwanza Mwanza. Akaniambia hapana, ukiimba pronounce yako wewe ni Mkongo kabisa. Nikamwambia hapana, nimesoma hapa Bagamoyo, nimetoka nimeenda Kinshasa nikasoma tena mziki. Kwa najua pronounce za Lingala wanaimbaje, matamshi. Akanambia hapo sawa, kwa sababu nilikuwa najitafuta mziki wangu uwe mkubwa. Kuanzia hapo ikawa mimi na yeye hatuna shida yote. Sasa hao wasanii wakubwa kuanzia wote waliokuwa wanakuja hapa na nikitoka nje, documentary zao zote ninazo.
Here we go. Fresh Weekend.